Vita tunashinda, Bwana akiwa upande wetu. Tunashinda, Bwana akiwa upande wetu. Tunashinda.
Kabisa. Ninashindana na kila roho zinazomfuatilia, halafu ninazishinda kwa damu ya mwana kondoo. Nazishinda falme zote zinazomfuatilia huyu mtoto, zinazomfuatilia huyu mtoto kupitia mama yake. Nazishinda hizo falme sasa hivi. Nishikilie huyu mtoto. Nazishinda, nazishinda damu ya mwana kondoo. Nazishinda majini wote, nimewashinda kwa kuonyesha kuwa nawashinda. Sasa hamna nafasi ya kukaa kwenye mwili huu na kwenye mwili wa mtoto. Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Tunamiliki katika kushinda, tunatawala, Bwana akiwa upande wetu.
Nimewakamata, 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 nimewakamata leo.
Tunashinda, Bwana akiwa upande wetu.
Mwenyeji wa huyu ni nani? Ni ndugu yako. Siku zote tumesitisha ibada ili kushughulikia matatizo. Kwa hiyo hakikisha kesho fike mapema. Huyu inatakiwa aje awe. Shetani hataki aolewa adumu kwenye mji, lakini leo unanikimbia. Huwa mnaishi naye na mume wake hamtaki aolewe. Sasa
Nataka tutumikie sisi.
mnataka watumikie.
Ni mtu wetu.
Nani aliwapa? Nani aliwapa?
Alitupa bibi.
Bibi. Bibi ndo aliwapa. Akawaambia mchukue huyu,
Huyu ndo atakuwa mtu wenu, atatumikia zamu yangu.
atatumikia zamu yake. Kwa hiyo bibi yake akimaliza zamu yake
Sisi bado tunamdai.
mnamdai bibi yake, mnamdai bado wamdai. Yeye bibi yake alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mganga, ni mchawi.
Madhabahu ya uchawi haribika, haribika kwenye ukoo wote, kwenye ukoo wote, kwenye ukoo wote, kwenye ukoo wote. Ninamkamata kiongozi wa uchawi aliyewafunga wasiwe na makao, aliyewafunga wasifanikiwe, aliyewafunga wasiwe na miji, aliyewafunga wawe wa kujiuza, aliyewafunga wawe wa kuzurura. Ninauharibu uchawi kwenye ukoo, ninavunja hilo agano la uchawi, navunja uganga kwenye ukoo, navunja laana ya kutokuwa na mji, navunja laana ya kutokuwa na makao, navunja laana ya kutokufanikiwa, navunja laana ya kutokuolewa, navunja laana ya kutokuwa na mji, navunja laana ya kutokuwa na makao, navunja laana ya kutokuwa na mji, navunja hiyo laana kwenye ukoo huo, navunja hiyo laana kwenye huo ukoo, na wafungua wote.
Hivyo hivyo.
Akae hivyo hivyo.
Au anatangatanga tu hivyo hivyo.
Au anatangatanga tu.
Tunataka hivyo hivyo, tunafurahia sisi akiwa anakaa hivyo hivyo.
Mnapata faida gani akitangatanga?
Tunafurahia tu.
Mnafurahi tu.
Tunafurahia tu tunavyoona sisi anavyoishi hivyo hivyo.
Mnavyoona anatangatanga mnafurahi.